Kocha Selemani Matola, siku ya mwisho kwenye uwanja wa mazoezi hapa Zanzibar, lakini pia ni siku ya kwanza hapa Zanzibar kabla ya mchezo wa kwanza kesho katika Kombe la Mapinduzi visiwani hapa Zanzibar. Maandalizi kiujumla kulingana na hayo maeneo yote mawili ambayo nimetoka kukueleza.
Cha kwanza tuanze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia salama kabisa Zanzibar leo, na kweli leo siku yetu ya kwanza ya training na ya mwisho. Na ukiangalia hali ya hewa ya Zanzibar ni sawa sawa na hali ya hewa Dar es Salaam. Hapa vile vile joto ni kali kweli kweli. Tunamshukuru Mungu tumekuja na kikosi ambacho chote tulichokuwa nacho, ambacho wachezaji wengine ambao wameenda timu ya taifa, lakini waliobaki wote tumekuja nao. Na kwa kweli namshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri kabisa na tumekuja kwa nia kubwa kabisa ya mashindano haya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano haya.
Hali za wachezaji wote ambao wamefika hapa kambini kiafya na maeneo yote ya technical yako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho?
Kiukweli hali ya wachezaji wote toka tumefika kambini hapa kiafya iko vizuri kabisa. Ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Saido ndo ambaye hayuko vizuri, bado anafanya mazoezi mepesi mepesi, lakini wote tuliokuja nao wako vizuri kabisa. Hali ya sisi benchi la ufundi liko vizuri kabisa na tumejiandaa kabisa kwa ajili ya mashindano haya.
Kuna mashabiki ambao wako nyumbani pale Dar es Salaam, lakini wengine wapo katika maeneo tofauti tofauti na wengine pia wako hapa visiwani Zanzibar. Kesho wategemee nini katika mchezo wa kwanza?
Nafikiri kikubwa ni kwamba kila siku tunawaambia wana Simba ni kuweza kufurahi na kuweza kuwafurahisha. Kwa hiyo mimi nafikiri kesho wategemee kitu kizuri na bora zaidi, kwa sababu sisi tunataka tufanye vizuri kwenye mashindano haya na tunataka tuanze kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo tunawaomba waje kwa wingi kutusupport, tunawaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana kocha.
Nashukuru sana.